Amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za chama hicho zilizopo Mtoni Kidatu, wilaya ya Magharibi B, Unguja. Dojo amesema watazindua kampeni za chama hicho kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku wakinadi ilani ya chama hicho juu ya kuweka Watanzania kuwa pamoja na kuwajengea mazingira bora.
Ambalo tunahitaji Watanzania wafahamu. Kesho tunazindua ilani ya chama, ilani yetu ya uchaguzi ambayo imebeba mambo makubwa matatu makubwa kabisa ambayo yataishangaza dunia hii. Tunakwenda kuwapelekea ilani ambayo itazalisha ajira za kutosha. Tunakwenda kuzindua ilani ambayo itasababisha nchi iweze kuishi kwa amani na utulivu. Nyie mnafahamu kama watu hawana pesa hawawezi wakawa na amani. Magenge ya kihuni yanaweza akajitokeza, ujambazi unaweza ukakithiri, lakini kwa sababu tumejipanga kuja na ilani inayokuja kutoa ufumbuzi wa matatizo ya Tanzania. Kesho tunamkabidhi mgombea wetu wa urais Bi Queen Cuthbert Sendiga aweze kuifafanua.
Aidha, amewataka viongozi wa vyama vingine kuhubiri amani kila wakati ili kuiweka nchi katika sifa nzuri.
Wagombea 44 wa ADC bara wamekatwa. Tumerudishiwa wagombea 26 tu, lakini hamjawahi kutusikia kusema Tume ya Taifa ya Uchaguzi, haki ya Mungu hapa kunatokea. Tunakwenda kulalamika. Tumeshaandika barua tume kuonyesha chama chetu kilivyoumia wakati wa kuandaa wagombea, halafu mnatuondolea. Chama chenyewe maskini hakina ruzuku, hamjajua gharama tuliotumia kutafuta wagombea. Leo mnaondoa wagombea wetu. Tumeandika barua hiyo, imekaa kwenye faili, wanayo na sisi tunayo. Siku tunakuja kufanya rejea kwamba mwaka fulani tulisimamisha wagombea 64, tumerudishiwa 23, wagombea 39 wamekatwa. Kwa hiyo hili lirekebishwe. Tunakwenda kwa sababu ni michakato ambayo mwanangu anakuja kuirithi, mwanao anakuja kuirithi. Kwa nini unataka uimalize wewe ukiwa hai? Tusidanganyane. Kwa hiyo kauli hizi, ndugu mwandishi, zimetustua kama ADC. Viongozi wa ACT waache maneno ya kuchagiza uharibifu wa amani ya nchi yetu. Hili naomba hili mlifikishe kwa Watanzania. Sikupenda niwataje majina, nimetaja vyama ili waweze kujirekebisha. Amezungumza.
ADC inatarajiwa kuzindua kampeni zake visiwani hapa siku ya kesho katika viwanja vya Mnazi Mmoja mjini Unguja. Amur Khamis, ZCTV.